Kuna jambo la sensa mwezi wa 8 tarehe 23. Si haramu kwa Muislamu kuhesabiwa. Hata Mtume aliwahesabu masahaba zake. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na watuma watu kwenda vitani, alijua wamekwenda wangapi, na waliporudi alijua wamekufa wangapi. Mwanachuoni yoyote anayesema kuhesabiwa sensa haramu sio mwanachuoni, hajasoma. Sensa muhimu, hata ndani ya nyumba yako unafanya sensa. Kwa tarehe 23 mwezi wa 8 tujitokeze Waislamu wa mkoa wa Rukwa kwa ujumla tuhesabiwe, ili serikali yetu ituunge mkono au ituletee maendeleo, itufanyie bajeti kutuletea maendeleo katika mkoa wetu na katika nchi nzima. Na wala sidhani kama anatokea mtu anayesema kwamba ni haramu, wala si haramu. La tatu, Waislamu tuungane pamoja bila kujali ikhtilafu zetu. Kalima yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kuwa makundi makundi haifai, haifai Waislamu. Jambo letu liwe moja. Kwa sababu gani? Kilima chetu kimoja na kibla yetu ni moja na Qur'ani yetu ni moja na mtume wetu Muhammad ni mmoja. Kwa nini tuwe na ikhtilafu? Tunapoamua kwamba tunaswali pamoja, basi tusali pamoja kuonyesha ule mshikamano wetu.
Mimi ninaitwa Silafu Jumbe Maufi. Kwa hakika siku ya leo ni siku ya sherehe ambayo imefarijisha ndugu zangu wa Kiislamu wote kwa pamoja, ikiashiria kwamba siku ya leo ni siku ya kuchinja. Kwa hiyo kila mmoja amechinja alichoweza kuchinja, na nina imani kabisa ya kwamba kwa siku ya leo ni furaha kubwa, na ndio siku ambayo kwamba tumefunga mwaka sasa wa Kiislamu wa mwaka 1443. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutukutanisha kina mama, kina baba, watoto, vijana na wazee wote.
Wale waliopotea humuoni ndugu yako, tunakuomba njoo kama humuoni ndugu yako, njoo kwenye gari la matangazo, hapa.
Tumeweza kusali wote kwa pamoja. Hii ni kuashiria kwamba hatuna msongamano na wala hatuna jambo ambalo kwamba linaweza kuteza kwamba sisi tuna mafarakano.
Wewe huoni ndugu yako, njoo kwenye gari la matangazo.
Hatuna mafarakano yoyote katika misikiti yote ya mkoa wa Rukwa. Sisi ni wamoja, na leo imedhihirisha wazi ya kwamba sisi ni wamoja.
Naitwa Tunu Faida Kabea. Pekee sikukuu hii kwa furaha, kwa amani, Alafu siku natakiwa tuwaombee sana ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, tuwaombee dua na kufanya mambo yaliyo mema yaliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu.